Baba wetu, ni wakati wa kufungua neno lako. Tunaomba Roho wako Mtakatifu atamalaki mara hapa hadi tamati. Katika jina la Kristo tunaomba na kuamini. A real man, be a real man, act like men is the topic. Act like men, be a real man. Na fungu ndio lile ambalo tulilisoma from the book of 1 Corinthians chapter 16 verse 13 to 14, ambalo liko na maneno matano. Kwa Kiingereza inasema be watchful, be watchful. Jambo la pili, stand firm, stand firm, stand firm in faith. Jambo la tatu, and that's where my interest is, act like men. Kwa Kiswahili nilisikia waliweka mzuri sana, fanyeni kiume, fanyeni kiume, act like men. Jambo la nne linasema ya kwamba be strong. Na katika jika. Asante. Check mic. Asante. Jambo la nne nimesema ya kwamba be strong. Alafu la mwisho inasema ya kwamba let all you do be done in love, kwa upendo. Kwa hivyo jambo la tano ni upendo. Ukiangalia maana ama definition ya a man, being a man, kuna mwandishi mmoja anasema ya kwamba a man is an adult male human being, ni mtu ambaye ni wa kiume mwanadamu. Mwingine anasema as the definition of a man ya kwamba you are no longer a boy. You are no longer a boy. Ile miaka yetu tukitairiwa tulikuwa tunaambiwa as from now henceforth you are no longer a boy. Sasa wewe sio kijana tena. Kwa hivyo mambo ya kukimbia kwa bedroom ya mami kuanzia leo unawacha. You are no longer a boy. Mwingine anasema under the colloquial usage ni ya kwamba akikwambia hey man, wewe mwanaume, anasema ya kwamba show yourself strong, jionyeshe kwamba wewe ni mwanaume. And the convictions ya kwamba kuna wale wanasema being a man is about power, but that's a misconception. Mwingine anasema ya kwamba is about the dominance. No. Mwingine anasema being a man is when you have money, wakati uko na pesa. Hapana. Mwingine anasema being a man is control. Being a man is appearance. Hapana, hiyo yote hapana. Appearance. Appear like a man. Social status. The Bible gives us a balanced definition of a man, and it is summarized katika haya mambo mane ambayo tunayangalia siku ya leo. Paul, when he's writing ya kwamba act like a man, act like man, is addressing ya kwamba anaongelea kwa kanisa ya Corinth. Kanisa ya Korinto. Hiyo ndio alikuwa anaongelea. Na kulikuwa na shida pale katika kanisa ya Korinto. Shida ni nyingi, lakini wacha we mention some few. Number one, katika kanisa ya Corinth there was divisions. Kulikuwa na Wale ambao wanasema mimi ni wa Apollo. Wacha tusome Biblia. Sijui kama msomaji mzuri. Sasa wacha tukimbie kwa Biblia. 1 Corinthians chapter 1 12. Kuna wale ambao walikuwa wanasema ya kwamba mimi ni wa Paul, mwingine anasema mimi ni wa Apollos, mwingine anasema mimi ni wa Cephas. 1 Corinthians chapter 1 verse 12. The Bible says, Biblia inasema, piti Kiswahili, piti Kiingereza.
Yes.
Biblia inasema
Basi maana yangu ni hii, kwa kwamba kila mtu na wa kwenu kusema mimi ni wa Paulo na mimi.
and therefore there were divisions. Yaani kulikuwa na migawano katika kanisa la Korinto. Kuna wale ambao walikuwa wanasema mimi ni wa Apollo, mwingine anasema mimi ni wa Paul, mwingine anasema mimi ni wa Cephas. If he was speaking to Riruta Satellite today, mimi sielewi hili kanisa. Kuna uwezekano ya kwamba kuna migagano katika kanisa. Ndio sababu anawaambia act like men. Don't behave like boys, act like men. Kwa hivyo ukisoma verse 13 anawauliza swali, is Christ divided? Aya, verse 13 hiyo hiyo.
Je, Kristo amegawanyika?
Je, Kristo amegawanyika?
Je, Paulo alisulubishwa kwa ajili yenu?
And therefore the church at Corinth was fractured. There was no unity. There was no unity. Number two, shida nyingine ambayo ilikuwa katika kanisa la Corinth, when you read, ukisoma Corinthians hiyo hiyo, 1 Corinthians chapter 5 verse 1, kulikuwa na shida ya sexual immorality. To an extent, ukisoma verse 2, ya kwamba kulikuwa na watu, imagine a man having his father's wife, ya kwamba the immorality was too high to an extent ya kwamba ilifikia kiwango wanaume wa kanisa ya Corinth, they didn't care. Aya, soma. Hayo ni mambo ya Biblia.
Nanyi mwajivuna wala mkusikitika, ili kwamba uondolewe miongoni mwenu huyu aliyetenda jambo hilo.
Mwajifuna. First Corinthians chapter 5 verse 1, anzia verse 1.
Yakini habari imeenea ya kuwa
Habari imeenea ya kuwa
kwenu kuna zinaa,
kwenu kuna zinaa.
na zinaa ya namna isiyokuwako hata katika mataifa,
Yaani ni zinaa ambayo haikui katika mataifa. The type of immorality that was in the Corinth church, yani ilizidi ile ambayo ilikuwa nje ya kanisa.
kwamba mtu awe na mke wa babaye.
Yani to an extent, mtu mwanaume. Hello?
Naam.
Mada ya siku ya leo inasema nini?
B ma.
A real man. There were no men in the church of Corinth. They were too immoral to an extent ya kwamba wanaenda na bibi za mababa zao. Haya, ukiingia verse 2, and walikuwa wanajivunia. They were proud of it. Yaani mtu anakaa na your father's wife and you are proud of it. Verse 2.
Nanyi mwajivuna wala hamkusikitika, ili kwamba aondolewe miongoni mwenu huyu aliyetenda jambo hilo.
Yaani alafu wale watu ambao walikuwa wanafanya mambo kama hayo hawatolewi kanisani. And now Paul is writing anawaambia be real men. Shida nyingine ambayo ilikuwa pale ni ya lawsuits, ya kwamba watu walikuwa wanapelekana kotini. Hiyo ni hiyo hiyo chapter 6 verse 1. 1 Corinthians chapter 6 verse 1, ya kwamba Christians were taking each other into secular courts. Walikuwa wanapelekana katika cases. Hiyo ni chapter 6 verse 1. The Bible says,
Je, mtu wa kwenu akiwa na daawa juu ya mwenzake athubutu kushtaki mbele ya wasio haki,
Walikuwa wanastakiana mbele ya wasio haki.
wala sio mbele ya watakatifu? Au hamjui ya kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu?
And there was the problem of watu wanapelekana kotini. Jambo la aina ambayo shida ilikuwa pale, There was disorder in worship. 1 Corinthians chapter 14 verse 26 inasema ya kwamba there was disorder. Pastor Murime, I'm very happy. This church is orderly. Hata msemi amina. Hello? This church is orderly. Wash, aya soma hiyo. Chapter 14 verse 26.
Basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja, kila mtu ana zaburi na ana fundisho ama ufunuo ama lugha na tafsiri?
Imekuwaje? It was chaotic. Yaani wakikutana kama kanisa hii, mwingine ameanza, yani there was wengine walikuwa wanaongea in tongues. There was total disorder. Alafu ukifika verse 33 hiyo hiyo anauliza, God is not a God of disorder but of order and peace. Verse 33.
Kwa maana Mungu sio Mungu wa machafuko, bali wa amani, vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu.
God is a God of order. Kulikuwa na shida zingine, hatutataja zote. There was an abuse of the Lord's Supper. Meza takatifu ya Bwana. There was an abuse. Watu walikuwa wanakunywa, wanatafuta ile kubwa kabisa, unataka kurarua kama rangi. Mkada anatafuta ile kubwa, unataka kuship. The Lord's Supper was chaotic. There was confusion about the marriage and the singleness. Hiyo ni shida nyingine ambayo ilikuwa pale. There was a denial of the resurrection. Mambo ya Lord's Supper unayapata in the book of 1 Corinthians chapter 11 verse 21 to 22. Kwa wale ambao wananakili. Confusion about the marriage and the singleness. 1 Corinthians chapter 7 verse 1 na kuteremuka. Confusion. Kulikuwa na mambo ya denial of resurrection. 1 Corinthians chapter 15 verse 12. There was pride. There was pride. Watu walikuwa na majivuno. Hiyo ni 1 Corinthians chapter 3 verse 1 to 3. There was total spiritual immaturity. Sasa watu walikuwa na utoto mwingi. Watu walikuwa na utoto mwingi. And now Paul comes in and gives an appeal. And what is the appeal? Ni ya kwamba act like, hello, act like, fanyeni, hello, fanyeni nini?
Man. Kiume.
Kiume. Na akiwaambia ya kwamba fanyeni kiume, anaanza na jambo la kwanza. Anawaambia ya kwamba be watchful. Be watchful. Unajua Paul akiongea ya kwamba sio ya kwamba ni gender superiority, ni mambo ya spiritual maturity, responsible people, godly character. Mkuwe na heshima, act like men. And therefore verse 13 anawaambia ya kwamba be watchful. Being watchful inamaanisha ya kwamba you are being spiritually alert. You are spiritually alert. Like a watchman. Like a watchman. You are alert. Mimi nimesaliwa pale upande ya Kisii, karibu na mpaka ya Wamasai na wa Kipisiks. When we were growing, my sister is here. We were born in one of those poor homes, familia maskini. Tulikuwa wanaume watatu. I was the last born. Sasa tulikuwa tunawekewa ile egesero sijui ile ngozi ya ng'ombe. Hiyo ndio ilikuwa pasa mlima, hiyo ndio ilikuwa kitanda yetu. Alafu natandikiwa hapo. Not strong in muscles, but strong in spirituality, resilient. Sio kwa mambo ya nguvu. When you read about hii mambo ya irons, mambo ya irons, hizi chuma zikiwekwa ndani ya moto ndio zinakuwa ngumu zaidi. And therefore approximate what they do ni ya kwamba ni wanaweka katika ile moto kubwa, alafu chuma inagonga gongwa ndio inakuwa ngumu zaidi. And therefore in life there will be challenges, and the challenges build men. Ukipata maisha ambao ni rahisi rahisi, it will never build you. Challenges will build men. Ukikutana na challenge, Hiyo ndio inakufanya uwe a real man. And therefore stay strong in trials. Stay strong in disappointments. You can be disappointed as a man. Sometimes you can be disappointed. In Nairobi. Shh, in Nairobi. You can be disappointed. You know, you can stand in your faith. Alafu unafutwa kazi. Disappointments. Watu wamefutwa kazi. Hiyo ndio ilikuwa kila kitu yako. You have to pay rent. Lazima ukule, familia yako ikule. Watoto waende shule na kazi imekwenda, imekwisha. You can be disappointed. You can lose your wife. You can lose your wife. You can lose your child. Mtoto wako anaweza kufa. Mtoto wako anaweza kufa. You can be disappointed. And I have seen young men being disappointed. Kuna vijana wadogo anafanya harusi, alafu kifo inakuja. By the way, nikitoka hapa leo jioni, I'm traveling to Kisii. I lost one of my friends. I lost one of my friends. You know Pastor Obed Nyamache. Pastor Obed Nyamache was alikuwa pastor wa Nairobi Central. He died last year. And therefore, the brother collapsed hapo Keroka. He died hizo wiki kama tatu ambazo zimepita. The burial was on Sunday. Hii Sunday ambayo imepita. That was the day of burial. Pastor Obed Nyamache alikuwa na kijana mmoja. So akatangulia na watoto. Bibi akasema there were some things alikuwa anaweka in order. And therefore akabaki nyuma kidogo. She started the journey last Saturday. Hii last Saturday ambayo hii ya nyuma hapa. Akapanda Noah. Hiyo Noah ambayo umeona imeua watu wote. Killed all of people hapo Nairengangare. That young woman, shh, that young woman. Watoto ni wadogo. Kijana amebaki. How do you begin life? Life can give you disappointments. Life can disappoint you. Sometimes life can be a mara. Very bad. Maisha inaweza badilika. Unafutwa kazi. Hakuna ajira. Economy ndio hiyo mbaya. Tegemeo lako linakwenda. Sasa hapa ndio Paul anasema now be a real man. Be a real man. Be a real man. However, how difficult it is, life can disappoint you. Be a real man. Weak men quit. Kuna wale ambao wanasema I quit. Yaani wanajiachilia. And you are overtaken by pressure. Wengine wanasema sasa maisha, sioni maisha, sioni maisha. They quit. But the real man endure. Umewekwa ndani ya moto, endure. Endure. Finally, ya mwisho ni ya kwamba a real man is driven by love. Hiyo ni verse 14. Aya, tukimbie pale. Verse 14. Ile ambayo tulisoma verse 14.
Mambo yenu yote na yatendeke katika upendo.
Let all that you do be done in love. Sasa anakamilisha akiweka upendo ndani yake ya kwamba love is the balance. Strength without the love, it becomes harshness. Courage without the love, it becomes pride. Inakuwa ni maringo, inakuwa ni maringo. Lakini anasema ya kwamba a real man is the one who loves. And when you read the Holy Bible, you can summarize the Holy Bible in one word. And the word is love. John 3:16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him atapotea, atapata nini? Uzima wa milele. And therefore you can summarize this. A real man is the one who loves. Penda familia yako. Penda familia yako. If you have a family, penda familia yako. A real man is the one who loves. A real man Is the one who loves God. Mwanaume kamili ni yule ambaye anapenda Mungu. Naomba wanaume, naomba muendelee kutembea hapa mbele. Penda huyu Mungu. Penda Mungu. Imbia Mungu, imbia Mungu. Penda familia yako. Sometimes watu wanaona kwamba even going hata kwenda nyumbani mapema, that's not cowardice. That is a great man. Love your church. Penda ili kanisa lako. Halo? Nimesema mkuje wimbo ya kumaliza. Wanaume. Penda ili kanisa lako. Riruta Satellite. Wacha hii bendera ipepee juu ya kwamba we will be proud of you, ya kwamba hii kanisa iko na wanaume. Hii kanisa iko na wanaume. Iko na wasee. Na Waswahili wanasema ya kwamba panapo wasee hapaharibiki jambo, hapaharibiki jambo. Be a man, a great man, a real man is the one who loves. Ni yule anapenda. The greatest man on earth is the one who loves. Ni yule ambaye anapenda. And he will make a mark if you love. If you love. Naomba tuweke wimbo ya kumaliza. Mungu anasema ya kwamba is looking for a man. Anatafuta mwanaume, a perfect man. When he calls David a man after my own heart, he really means it. Ya kwamba huyu ni mwanaume ambaye napenda. Be a real man.